Shalom everybody that's is listening to me now. Shalom, ninawasalimu katika jina la Yesu, watu wa Mungu ambao Mungu amewapa nafasi kuweza kusikiliza katika channel hii, whether uko kwenye TikTok, WhatsApp, Facebook, YouTube, Telegram, mahali kokote tunakufikishia ujumbe huu kwa wakati na majira ambao Mungu amekusudia tuachilie kwako ujumbe ambao utabadilisha maisha yako. Mungu akubariki sana na nakuombea Mungu akupe kuelewa na maandiko, ili kusudi kwamba katika kuelewa maandiko utakao kuelewa upate kupata ufunuo utakaobadilisha maisha yako. Na ikumbuke, ufahamu siku zote, fahamu siku zote, usije ukasahau ya kwamba shetani haogopi wewe kuwa na maandiko mengi sana ndani yako kama kasuku, sababu hata mapepo yanayo hayo maandiko. Ndio maana kuna wakati utakutana na mapepo yatakusemesha maandiko. Hata Yesu alipokuwa amepanda mlimani, alipokuwa akisema neno na shetani alikuwa anasema neno. Kwa kuwa na neno jambo moja, lakini unapokuwa na ufunuo uliojificha katika neno ni muhimu sana, utakusaidia kuweza kupiga hatua na kuweza kuvuka katika maeneo Mungu anataka kuvuka katika maisha yako. So ni shauku na ni imani yangu kukufikishia ujumbe katika eneo lolote lile ambalo upo na unatusikiliza. Bwana aweze kupatia neno hili lipate kugusa maisha yako na kuyabadilisha na kuyang'arisha sana. Nataka kushare nawe ujumbe wa neno kwa kifupi sana kutoka katika Zaburi 34 mstari wa 5. Maandiko anasema, wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza anasema kwamba they look unto him and were enlightened and their face were not ashamed. Kuna kitu nataka nikueleze mtu wa Mungu. Maandiko kwa kiwango kikubwa sana nakuwa anazungumzia kwa habari mtu yote ambaye anamtegemea mwanadamu amelaaniwa. Mimi sijui yuko katika mazingira gani, lakini ujumbe wa Bwana unakufikia siku ya leo. Unawezekana kuna watu unawatazama kama watu na umeweka mategemeo yako, matarajio yako yote kwa watu hao. Na Biblia inasema kwamba kuna watu walikuwa wanamtazama Mungu na hawakuona haya katika maisha yao, na nuru yao ikang'aa kwa kuwa walimtazama Bwana. Kwa lugha nyingine ni kwamba watu wote wanaoweza kutazama sana matarajio yao na mategemeo yao wakamtazama mwanadamu, kuna namna fulani aibu itakuja kutokea katika maisha yao na hakuna namna ya kuweza kujificha katika hiyo aibu. Lakini kuna namna ambavyo hakuna nuru itatokea katika maisha yao, isipokuwa wakimtazama Mungu, wakimtegemea Bwana, wakimtazama Mungu, kuna namna, kuna nuru itatokea kwenye maisha yao, na kila mwenye mwili atajua ya kwamba kuna Mungu ambaye watu hawanamtumikia, anayeweza kufanya kitu cha ajabu na kisichoweza kuelezeka, maajabu yasiyoelezeka katika maisha ya mtu. Na ndio maana ukiona watu wanaokaa katikati yao wakizungukwa na uwepo wa Mungu, kuna namna maisha yao yanajieleza wazi wazi kwamba hakika kuna roho ya miungu iko ndani yao. Hata wasiomcha Mungu wanaweza wakasema katika mtu huyu kuna roho ambaye anafanya kitu katika maisha yake ambacho sio kitu cha kawaida na hakijawahi zoeleka katika maisha ya wanadamu. Musa alipokuwa akipanda mlimani kwenda kuomba, halikadhalika ilikuwa inatokea hivyo hivyo. Kwa maana kwamba alipokuwa akitoka mlimani akishuka chini, sura yake ilikuwa inabadilika na watu walikuwa hawawezi kumuona. Biblia inasema they look unto him and their face were enlightened and their face were not ashamed. Kuna namna fulani ukimtegemea Bwana, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Maisha yako yatabadilishwa. Maisha yako yatakuwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika maisha yako na katika majira ambayo unaishi. Kwa ni shauku yangu kusemesha neno hili, ewe mtu wa Mungu, mahali popote pale uliko, tazame Bwana katika maisha yako. Ni kweli Mungu atatumia watu kweli. Ni kweli Mungu ataleta watu katika maisha yako. Ni kweli Mungu kuna watu atawaleta katika maisha yako. Mungu akiona tumaini lako limebadilika, halimtazami Mungu bali anatazama watu, kuna namna wale watu watakudisappoint. Na watakapo disappoint, shame is next to your door. Focus unto the Lord. Focus unto God, the author and the finisher of your faith. Look upon The mountain. Look upon God and God will transform your life. Mungu atabadilisha maisha yako, atayafanya kuwa bora kuliko ya leo. Ni maombi yangu kwako wewe unayesikiliza sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu, akufanye kitu, afanye kitu, afanye kitu cha tofauti katika maisha yako. Akufanye miongoni mwa nguzo katika familia yenu, akufanye miongoni mwa nguzo katika jamii yako, akufanye kuwa miongoni mwa nguzo katika kanisa lake, akufanye kuwa miongoni mwa nguzo ambayo imeshiba maarifa ya Mungu, kwa kuwa umemtazama Mungu katika maisha yako yote. That is my prayer to you. May God change your life. May God beautify your life. Look upon God, and God will not put you to shame, because your life is transformed for good. Your life will be enlightened. Your face will be enlightened. Everything you touch will be enlightened, because you are looking unto the author and the finisher of your faith. And this will be your story, that everywhere you go, favor will be with you, and your name will be favor, because God will be with you. God will never leave you. God will never abandon you. Look unto Jesus. Look unto God. Look unto Him, the author and the finisher of your faith, and your life will never be the same. I pray may God bless you abundance. May God be with you. Mungu awe pamoja na Mungu akufanye kuwa kichwa. Mungu akufanye kuwa nguzo. Mungu akufanye kuwa mtu aliyeinuliwa juu ya mlima, mji ung'ao, mji unaowaka, usiozimika wala kufichika wala kusitirika, katika jina la Yesu, katika kila eneo la maisha yako, na iwe kwako katika jina la Yesu, sawa sawa na kusudi la Bwana, sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sawa sawa na kile Mungu anakusudia katika maisha yako, katika majira haya na nyakati hizi. Hakuna namna taa yako itazimwa, kwa sababu Bwana unayemtazama hata kuacha na hata izima taa yako. Utaishi maisha yako yote, a full life utaishi katika jina la Yesu. A potential, every potential ambao Mungu aweka ndani yako utakwenda kudisplay katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziwe pamoja nawe, malaika wa Bwana wawe pamoja nawe. Nguvu za Mungu ziwe pamoja nawe, malaika wa Bwana wawe pamoja nawe. Kaskazini, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kila utakapokwenda uwepo wa Bwana uende pamoja na wewe. Katika jina la Yesu, akulinde njiani, akulinde barabarani, akulinde kwenye vyombo, magari, meli, ndege na kila mahali uendako. Nguvu za Bwana ziwe pamoja nawe. Mkono wa Mungu kushike, neema ya Mungu iwe juu yako. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Ewe mtu wa Mungu uliyechaguliwa toka tumboni kwa mama yako kwa ajili ya siku kama leo na mwaka huu na kizazi hichi, ili uweze kusimulia matendo ya Bwana na ili uweze kumanifest ukuu wa Mungu katika jamii unaoishi. Baba akubariki sana katika jina la Yesu. Usiache kuendelea kufuatilia, kusikiliza katika peji na kurasa hizi, kwa kuwa kuna ujumbe Mungu anaoachilia kwa kila itwapo leo kwa ajili yako, na Mungu atakufanya kuwa baraka na utabarikiwa sana katika jina la Yesu. Kwa kadri unavyoendelea kusikiliza maarifa ya Mungu, ndivyo ambavyo taa ya ndani ya moyo wako itazidi kuwaka na utauona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu. Barikiwa sana katika jina la Yesu. Karibu sana, mkaribishe ndugu na jamaa.